Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu, mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana, tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na export ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi tumuliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Na hii mradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi muko tayari ama muko tayari? Nairobi muko tayari? Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu wa Climate Works, ndio watusaidie katika hii mradi ambayo ni mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi, mradi ambayo itasafisha mji wa Nairobi, itaondoa solid waste, itaondoa sewage ambayo inaharibu manyumba yetu, inaharibu miji yetu, inaharibu masoko yetu, inaharibu barabara zetu. Hii mradi itatupatia nafasi ya kupanua Nairobi River, ya kudeepen Nairobi River na kujenga sewer line kilomita 60 ya maji ya takataka ambayo itasafisha hii Nairobi. Nairobi iwe ni mji safi, Nairobi iwe ni nchi ama ni mji ambayo unaheshimika, kwa sababu Nairobi ndio capital city ya Kenya, na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Aya, Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Kamukunji, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi nilikuja hapa 2020. Hapa kulikuwa dump site. Hii college iko na wanafunzi 500, lakini tunataka wanafunzi zaidi. Tunataka wanafunzi 2,000 zaidi waingie kwa hii college. Vijana muko? Vijana muko? Na mimi nimekubaliana na mjumbe wenu Bwana Yusuf Hassan ya kwamba hii college tutawapatia milioni 50 ingine, tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology, ndio vijana zaidi Wakuje kwa hii college, tuwapatie taaluma, tuwapatie ujuzi, ndio nyinyi pia muweze kuchangia katika kupeleka Kenya mbele, tukianza na hapa Nairobi. Tumekubaliana ya kwamba vijana pia wa National Youth Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa NYS wataungana na vijana wa Nairobi, vijana wa Climate Works, tuhakikishe ya kwamba tunasafisha mji wetu, tunapanua Nairobi River, tunaondoa ile takataka iko hapa, tunaondoa mambo ya sewage. Nairobi iwe ni nchi ama ni mji wa heshima, na Nairobi iwe ni mji safi. Tumekubaliana Nairobi? Tumekubaliana? Sikizeni, hii kazi inaanza leo. Leo tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Na sikizeni tena, mimi nitarudi hapa tarehe 15 Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi, kilomita 60. Ile maji taka ambayo imekuwa ikiwasumbua, ile sewage ambayo ilikuwa inaenda kwa manyumba yenu, inaenda kwa biashara zenu, inaharibu barabara zetu, hiyo sewage sasa tutaipangia, tutahakikisha ya kwamba dunia hiyo inakaa sawa sawa, na tutaajiri vijana 30,000. Vijana wa hapa Kamukunji, mko tayari? Mko tayari ama mko tayari, my friends? Vijana hoye! Vijana hoye! Mbona sisikii sauti ya hapa Kamukunji? Mko tayari? Basi tunapanga hiyo maneno na nyinyi mtakuwa mstari wa mbele. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, na watakia heri na baraka, na mtuombee kama taifa la Kenya. Hawa vijana wa Climate Works, ati wanataka waongezewe kitu? Ati wanataka waongezewe kitu? Basi nimesikia hiyo maneno, nitapanga sawa sawa, lakini nyinyi mtapanga kazi vizuri. Asanteni sana na Walombotof, Mungu awabariki, tutaonana tena. Mimi nimekuja kwa shule yenu, hii shule yenu ya Zawadi, sawa sawa. Hii shule yenu ya Zawadi, naambiwa ya kwamba kuna wanafunzi wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Sasa kwa sababu mimi nataka watoto wa hapa wengi wakuje hapa shuleni, sawa sawa. Mimi kuanzia kesho mimi natumana milioni 5 ya hii shule hapa, tuanze kujenga upya shule ya Zawadi. Na wewe Nixo, ndio utanisaidia kufanya hiyo kazi, si ndio? Huyu Nixo huyu. Sasa Nixo, wewe anza kutafuta Sikizeni, sikizeni. Huyu Nixon atafute contractor kuanzia kesho, si ndio? Wapange mambo hii ya shule so that by Monday next week contractor atakuwa hapa, apange kujenga hii shule, tuongeze madarasa mengine 10 ya hii shule, ndio watoto wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Tumekubaliana?